Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Ehe. Shughuli bado iko hapa. Nandy Festival 2024. Nyumba hii ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwatambulisha wasanii watakao perform Nandy Festival 2024. Nielezee msanii anayekuja.
Kama ninavyoendelea kusema, hii ni Nandy Festival 2024. Flowers ndo wanao. Na hii list inaweza kaa imeishia hapa, kuna wengine wamepata dharura na nini, ni tupo wengi. Of course. Sasa aletwe, sitaki wewe utamwona.
Mbavu mlete chapu. Watanzania wanataka kujua ni nani anayeshiriki, anayekwenda kushiriki Nandy Festival 2024. Okay? Ni nani huyu? Ni nani? Tunahesabu kutoka 1, 2, 3. Ni nani? Ah, ehe. Bana Yammi. Ah, bila kitovu hatutoki hapo. Tuone bila kuona kitovu. Leo kakificha jamaa. Kigoma. Kitovu kiko hold, kiume kihold. Bana, mtoto mzuri sana Yammi. Bana, huyu sasa wa kumzaa wewe huyu. Yammi, naomba umtambulishe na uambie wana wa Kigoma na Watanzania wote Nandy Festival inapokwenda ni nini kitafanyika kwa mtoto mzuri Yammi, demu wa Mbosso.
Wewe pia hadi wewe. Mwache, huyu ni mtoto mdogo. Mwache mtoto mdogo. Kama mnavyomuona mtoto wangu kabisa huyu. Huyu wa kwanza anafuata Naya. Umeelewa? Ni mtoto mdogo. Na Kigoma ndio itakuwa ni mara yake ya kwanza kuperform kwenye jukwaa la Kigoma, jukwaa la Nandy Festival. Yaani sijui niwaelezeje, lakini hapa alipo kachoka sana na anafanya mazoezi huu ni mwezi. Anajiandaa kwa ajili ya festival. Kwa hiyo watu wataona vitu ambavyo atavifanya vya tofauti. Yeah.
Thank you very much. Nimefurahi sana kukuona Yammi. Sasa hapa umalize utata mbele ya umma kati ya Mbosso na Barnaba, yupi ndo bwana wako?
Bosi.
Bosi kashakataa. Wewe unamjua kwa mapenzi, mtakuja kupigana ngumi. Anampenda sana Mbosso. Toa salamu mbili kwa Mbosso Khan. Hivyo una matatizo gani? Hivyo afu ndio usiingilie kwenye mahusiano. So eti msanii umemtoa eti unataka yani sasa okay, itakuwaje asiolewe? Mbosso anakutazama hapa, hebu ongea kwake.
Bosi hajatoa ruksa lakini bado.
Unamruhusu?
Hapana.
Ah, wewe naye ni mtata nawe Nandy. Okay. Kapumzike mtoto. All in all, kwa kumsemea tu Yammi na Mbosso. Yammi amesema yuko deep. Mambo ni mazuri sana. We have so many artists. Tuna wasanii wengi, lakini kwa leo tunaishia hapa na tutaendelea kuwatambulisha siku zinavyozidi kwenda. Karibuni Nandy Festival 2024. Tunaanzia Kigoma, Mwanga Community Center. Kiingilio shilingi 5,000, itakuwa ni tarehe 7 pale pale katikati ya mji wa Kigoma. Nandy Festival itaenda mikoa mingapi?
Okay, rasmi kabisa. The more tunaendelea kufanya promotion, the more tunapata watu mbalimbali. Kwa mfano, mkoa wa Tanga ulikuwa haupo kwenye list, lakini jana tumereceive
Ni msanii gani huyu ametoka House of Talent? Ni binti modo. Mwenye kamguu kabia. Ni nani huyu?
Ni nani huyu? Watanzania wanataka kujua ni nani. Kwa kuhesabu 1, 2, 3. Ni nani? Oh my God, oh my God, oh my God. Huyu mtambulishe mwenyewe.
Yoli.
Hautaki hata niulize ulikuwa wapi? Jibu lako kubwa ni ubize na washikaji. Mimi nilitoka machozi mwanzoni na nishazoea mikiki na vitimbi ni mapenzi. Najaribu kufosi furaha nisikukere, labda ukimya wangu nakupa misielewi. Nimeamua niache makelele mpaka siku kae unielewe, sikulizi ili nikukere na kujali. Nimeamua niache makelele mpaka siku kae unielewe kwamba mimi ndo yule, ndo yule. Haimaanishi sihangaiki nawe kwenye akili yangu.
Jolie. Bwana Jolie, hongera sana kwa kushiriki Nandy Festival 2024.
Asante sana, nimefurahi.
Ni miaka mingi hatujakuona kwenye stage.
Ni kweli kabisa
So unaenda kuwa surprise watu wa Kigoma.
kabisa, yani tuta surprise na show itakuwa ni kali.
Okay, moja kati ya mabinti ni sauti nzuri sana kutoka Tanzania, anaitwa Jolie. Mungu amekujalia Jolie, mambo yapo. Yeah. Sasa mambo yapo ndugu yangu. Thank you very much. Tukutane K-Town Kigoma. Tutakuwa na Jolie pia. Also bana, thank you very much Nandy Festival 2024. Mambo ni mazuri sana Nandy. Umechagua vitu.
Ala. Mnaonaga kama watoto wa kike hawapo, wapo na tunafanya tufanye fanye.
Bane, bado tuna listi ndefu, tunataka tuletee msanii mwingine. Listi ni ndefu, kumbuka Nandy Festival itaenda mikoa tofauti tofauti na listi ni ndefu. Hii ni nyumba ambayo itatumika kwa ajili ya kukaa na wasanii, kula bata kwa pamoja, kubadilishana mawazo na vitu vingine, lakini listi ni ndefu. Tunaomba msanii mwingine Moko, haraka haraka tafadhali sana. Manager Moko, DJ, let's go.
Taka tuende Tanga kwa support kubwa sana. Tulikuwa tuna mikoa mitano ili tufanye katika ukubwa na standard, lakini tunaona kabisa tutaenda ni mikoa 8 kwa sababu watu wanajitokeza mbalimbali, sponsors wanajitokeza mbalimbali. So tutatangaza more and more. Hatuna haja kuandika kwamba tutaenda hapa na hapa na hapa. Wewe mkoa unaofuata ndio utakao usikia.
Okay, mkoa unaofuata ni Kigoma na ndio tunaosikia hapa. Tukutane Kigoma, Mwanga Community Center. Naitwa Baba P, CEO wa 7 Media.
Hujapata hata kidogo. Yaani wewe ndio umepata mbili. Jamani hela zangu niliwaambia kamata, kamata wewe nani bouncer njoo ndo kazi yako hii, kamata. Amechukua pesa. 300,000. Na blaza umechukua hela zangu. Baba Levo unaimba.
Kweli? Nimechemka. Desperado nimeisikia, Lex nimeisikia. Hii ndio maana yake hii. Sasa kweli watu wajinga kabisa.
Waandishi, you can take your time, you may take your time.